Familia moja kutoka kijiji cha Rigo maeneo ya Sameta kaunti ya Kisii inakosa lepe la usingizi kutokana na changamoto anazopitia mtoto wao wa miezi 7.
Mtoto huyo ana uvimbe tumboni ambao unaendelea kumea na kumtatiza kutokana na uchungu. Mtoto huyo hawezi kulala na wazazi wake wasiokuwa na uwezo wamelazimika kumpa tu dawa za kumaliza uchungu.
Kijiji cha Rigo, maeneo ya Sameta, kaunti ya Kisii. Tunakutana na familia ya Livingstone Ogachi wakiogelea kwenye bahari la mawazo. Kiini cha masikitiko yao ni mtoto wao wa miezi 7 kwa jina Purity. Purity anaonekana mtulivu leo, japo si kawaida yake, kwani mtoto huyu alizaliwa na utumbo wake ukiwa nje, hali iliyobadili taswira katika boma hili.
Hii tumbo yake ilikuwa imetoka nje. Ukimwangalia ni kama ukiweka kama kitu kama nyanya kwa karatasi, wewe unaangalia kila kitu iko ndani. Sasa huyu mtoto alizaliwa tumbo yake ikiwa wazi, anaonekana kila kitu.
Mtoto alizaliwa, naona yeye iko namna hii kama mpira. Sasa mimi nashindwa namna gani?
Familia hii inatueleza kwamba licha ya madaktari kutoka hospitali ya Ogembo kujaribu kubadili hali yake, uvimbe wake unaonekana kuongezeka kila uchao.
Nilipobeba huyu mtoto mimi sikutarajia, kwa sababu wao watoto wengine wako vizuri. Mimi sikuzania naweza zaa mtoto kama huyo. Nikaachia Mungu, wewe ndio unajua, wewe ndio utamponya.
Usiku hakulaliki hapa, kwani machungu humzidi malaika huyu.
Maumivu huwa anasikia, lakini sasa ni madawa nanunua ya pei sana ya kumpatia hasa ndiyo apoe hiyo maumivu. Sasa asipopatiwa dawa ni kulia mpaka asubuhi, tena nitafute pesa, tena ninunue madawa ndio tena atulie hiyo nini.
Kwa sasa familia hii inajiandaa kwa upasuaji wa mtoto huyo, lakini changamoto ni kupata fedha za kufanikisha upasuaji.
Hii pesa mnasema ya serikali kusaidia wagonjwa, watoto kama walemavu, mlemavu ndio mimi niko naye hapa, tafadhali nisaidie kwa huruma yenu.
Baadhi ya wanakijiji hapa hulazimika kukesha hapa angalau kusaidia familia hii kumlea mtoto wao wakati wanapofanya kibarua ili kukimu mahitaji yao. Japo familia hii ilikuwa na matumaini makuu ya kumpata mtoto, ila furaha yao kwa kiasi imegeuka na kuwa karaha, huku kwa sasa matumaini yao ni kwamba mtoto huyu ataweza kufanyiwa upasuaji ili angalau arejee hali ya kawaida. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Rigo, maeneo ya Sameta, kaunti ya Kisii.